Kwa nini tuombe usiku na tukeshe? Kwa nini tuombe usiku na kukesha? Kwa nini tuombe usiku na kukesha? Wakati mwingine watu hawaelewi kwa nini wanakesha. Yuko mwanzilishi wa kukesha. Naomba tusome kitabu kile cha Mathayo 26 na mlango ule wa 40. Kwa nini tukeombe na kukesha usiku wa manane, wakati wengine wamelala, wakati wengine wamepumzika? Kwa nini sisi tuombe na kukesha?
Mathayo sura ya 26 mstari wa 40.
Ndio.
Biblia inasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akamwambia Petro,
Akamwambia Petro,
je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Je, hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja?
Mstari wa 41, kesheni muombe,
Kesheni muombe,
msije mkaingia majaribuni.
Msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho ilazi, Lakini mwili ni dhaifu. Asante sana. Biblia inasema kesheni muombe kwa sababu msije mkaingia kwenye majaribu. Roho ilazi, lakini mwili ni jamani, ni dhaifu. Huu mwili unaoona wapendwa katika Bwana una mambo mengi sana. Mwili unapenda starehe, mwili unapenda kula chakula, mwili unapenda kila kitu. Mwili huu unaoona wanyama unapenda kila design. Jamani, haleluya. Huu mwili una mambo mengi, huu mwili unaona. Juzi nikapata safari ya kwenda Dar es Salaam, nafikiri kwa Jumatano. Wakati tunakwenda pale Dar es Salaam, tukiwa pale Mlimani City, nikaona jinsi ambavyo watu wengi wanavyohangaika na mwili. Wengine wanatembea nusu uchi, mwili wanajaribu kufanya namna wanavyoweza. Wengine wanajaribu angalau kuupamba mwili, kuweka mpaka alama, kuweka vitu vingi. Huu mwili unawekwa vitu vya namna nyingi. Mwili haushibi wapendwa katika Bwana. Wakati tuko pale hotelini, wapendwa katika Bwana, unaona unaletewa vigondi viwili. Vigondi, watu wa Morogoro mnanielewa, ni vile vikuku viwili. Bei yake nakwambia 180,000, 80,000, 50,000. Lakini 9 10, huu mwili ulivyo ajabu. Kuna sehemu ukiingia pale wanauza viaskrimu. Tena nikushauri, kama hujauliza pesa usile askrimu ya wapi? Mlimani City. Nikuombe kabisa mshirika mwenzangu, askrimu ile kuna 50,000 mpaka laki na zaidi. Huu mwili unaona unapenda vitu vinono, unapenda vitu vizuri sana. Huu mwili unaona, huu mwili una mambo mengi. Mwili unapenda usingizi. Mwili huu unaoona unapenda kulala. Mwili huu unaoona una majivuno. Majivuno kwenye mwili yako ya kawaida. Lakini jibu la mwili ni moja tu. Vitu vyote vinaanzia chini kwenda juu, lakini kaburi inaanzia juu kwenda wapi jamani? Kwenda chini. Jibu la mwili ni kaburi tu, hilo ndio jibu la mwili. Sasa hapa Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini tunakesha usiku? Jambo la kwanza, tusiingie majaribuni. Majaribu yapo wapendwa, na majaribu yapo kwa ajili ya binadamu. Majaribu hayapo kwa ajili ya miti au kwa ajili ya wanyama. Wanyama akisha kufa maana yake biashara yake imeisha. Lakini majaribu yapo kwa wanadamu. Anasema kesheni msije mkaingia majaribuni. Tunapoweka mikesha, maombi na vitu mbalimbali, maana yake tunakuwa karibu na Mungu wa mbinguni. Na huyu Mungu anatusaidia kustahimili wakati wa majaribu, wakati wa mapito, wakati wa mateso. Yaani Mungu akiwa karibu na wewe wakati wa majaribu, unasimama wewe kama wewe, unamtazama Kristo, naye Kristo anakusaidia. Jamani, haleluya. Kesheni msije mkaingia kwenye majaribu.
Pekee ambacho kinaweza kakubeba kikakusaidia ni maombi. Maombi ya mkesha, maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya kwenda mbele za Baba, maombi ya kulala unaliwa na mbu na mtazama Kristo. Jamani, haleluya. Marko 14:33 34.
Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 33, Biblia inasema, akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye,
Akamtoa Petro na Yohana
na Yakobo pamoja naye,
na Yakobo pamoja naye, akawachukua watu watatu.
akaanza kufadhaika sana na kuhangaika.
Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi
kiasi cha kufa.
kiasi cha kufa,
Kaeni hapa mkeshe.
kaeni hapa mkeshe.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi,
akiomba ya kuwa
akiomba ya kuwa
ikiwezekana saa hiyo imwepuke.
ikiwezekana saa hiyo kikombe hicho kiniepuke.
Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi.
Yaani Yesu yuko anapambana, Yesu yuko anaomba, amewabeba wanafunzi, ameenda kukaa nao, halafu anakuta wanafunzi wanapiga usingizi.
Akawakuta wamelala usingizi,
Amewakuta wanafunzi wamelala usingizi.
akamwambia Petro,
Akamwambia Petro,
je, Simoni umelala?
je, Simoni umelala?
Hukuweza kukesha saa moja?
Hukuweza kukesha hata saa moja?
Kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Asante sana. Hapa Yesu ameenda na wanafunzi watatu, wamejitenga pamoja na wanafunzi wengine 12. Wamejichukua wanafunzi watatu, wamebaki wanafunzi wachache. Yesu akajitenga nao tena, akaenda mahali fulani akalala usingizi, akaomba. Anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Jaribu hili ambalo liko mbele yangu, ni wewe Yesu wa kunitoa kwenye tatizo. Ni wewe Yesu wa kunisaidia. Ni wewe Yesu wa kuniondoa kwenye changamoto hii. Yesu alijua hakuna mwanadamu awezaye kumtoa changamoto, bali ni Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuondoa lile jaribu.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jaribu lilonalo mpendwa, hata kama ni mama umeolewa na mume wako, jaribu ni la kwako wewe, unahitaji kusimama kama wewe. Ndiyo maana tunaposema njoni tuombe, njoni tukeshe, njoni tumlilie Mungu, wengine wanaona mwili ni majibu, wametengeneza kitanda cha 6 kwa 6, kitanda cha 12 kwa 12. Mpendwa katika Bwana, wakati wa jaribu kitanda utakiacha. Jamani, haleluya.
Amen.
Leo kuna miujiza, kuna vitanda vingine vinawaka mpaka taa. Kuna vitanda vingine vina sehemu mpaka ya kufanya wapendwa, ya kuchajia simu. Kuna vitanda vingine ukibonyeza kinakupeleka juu, ukibonyeza kinakupeleka chini. Kuna vitanda vingine wapendwa katika Bwana, ukiviona vinatia moyo, vinahamasisha kulala, lakini wakati wa jaribu kitanda utakikimbia. Jamani, amina. Kitanda unacholalia cha 8 kwa 8, cha 6 kwa 6, cha 5 kwa 5, cha 5 kwa 6. Wakati wa jaribu mpendwa, kitanda utakikimbia, kitanda utakiona hakifai. Leo kuna vitanda vingine ukiamua nyosha hivi. Zamani kuchukua vitanda vya 2 kwa 2, vya 4 kwa 4. Sasa hivi kuna vitanda vya 6 kwa 6. Hiyo 6 kwa 6. Na kuna godoro mpaka la inchi 8. Unalala kama kwenye kichuguu hivi.
Yaani ukilala unajua kama umefika, ukiamka huko duniani. Leo kuna vitu vingi vya kutisha. Watu wengi wameingia kwa starehe za kutosha. Watu wengi wanajua duniani wamefika. Lalia 8 kwa 8, lalia siku kwa siku. Majaribu hayaogopi godoro. Majaribu hayaogopi kitanda. Majaribu hayaogopi chumba. Leo tuna neema ndani ya chumba chako kuna choo cha humo ndani kwa ndani, kuna maji ya moto na ya baridi. Leo kwenye vitanda kuna air condition. Si ndio hivyo air condition? Unafungulia unavyotaka. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo mpendwa, pamoja na vyote, nenda gakeshe, mwambie Mungu naweza, njoo ulale kanisani, nenda kalale sabuleni, nenda kalale mahali popote, muite Bwana majeshi ili akubebe wakati wa majaribu. Jamani, amina.
Amen.
Miaka ya zamani nikawa nafungisha ndoa mahali fulani, nilikuwa nimealikwa kwenda kufungisha ndoa. Ghafla imefika muda wa kufungisha ndoa, tukaona amechelewa. Mchungaji akaingilia kati akasema wamama wa kanisa walitoroka wakaenda kuangalia kijana ana nini. Walikuta kitandani yule kijana ametandika shuka lake chini ya tiles ya simenti, amepanga na vitabu vyake pembeni. Wamama wakasema hii ni aibu, wakamfuata yule kijana mpaka saluni. Wakamuuliza kule saluni, kwa nini huna kitanda? Akasema sina hela. Wakasema utatoa hela. Wakati wanavuta ni kuvute, na huku kanisani watu wanachelewa na mchungaji hana taarifa. Wakati mchungaji alipopata taarifa, akamwambia, wanangu, hivi vitanda vimekuja juzi juzi, naomba mkanunue mkeka sokoni mkautandike chumba chake, utakuwa umeisha. Wakati huo mkeka ni shilingi 2000. Wakanunua mkeka wakaweka mle ndani. Yule binti alipoingia pale chumbani, wakati ameolewa, sio kama leo. Leo kuna ujinga unaendelea. Sijasema ni ujinga, labda ni elimu nzuri tu, sijajua ni elimu au ni nini. Kijana kabla hajaoa wala binti, nasikia anaenda kumtembelea kijana. Anafika pale anaona makochi, akikuta hauna kochi anakwambia nimegairi kwenye moyo wangu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, huyu Mungu ninayehubiri habari zake anamtoa mtu kutoka chini anamuinua juu. Jamani, amina. Anaweza akawa analalia, hana godoro, hana kitu chochote, lakini ndani ya roho yake anampenda Mungu aliye hai, anampenda Mungu anayeweza, anampenda Mungu anayejibu. Kutoka kwenye mkeka Bwana anaweza akampandisha akamuinua kukupita wewe ulianzia sofa. Inaweza ikafungwa ndoa ya kwenye sofa na kwenye godoro ikawa ni ndoa ya migogoro, lakini nataka nikwambie, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Ndoa nyingi leo zina migogoro kwa sababu wameacha kukesha, kwa sababu wameacha kuomba, wametembea na dunia kwenye ufahamu wao, wametembea na dunia kwenye akili zao. Wamama wa leo hawajui kuomba, wanakesha kwenye vikoba, wanahangaika na vikoba, wengine wanaomba nyumba zao. Nataka nitoe tangazo asubuhi ya leo, wamama wote walioitwa na Yesu Kristo lazima muombe, lazima mkeshe, mkimwambia Yesu ambaye anaweza kubadilisha akili za watu. Jamani, amina.
Amen.
Wamama leo hawaombi. Wamama wana mambo mengi, vikoba vimechukua akili zao. Unaona mwanamke hana kazi, ana vikoba 30, halafu anatesa watoto. Ninaacha mchele mzuri, ananunua mchele wa 500. Hiyo ni laana. Mimi mkaanga najua, mimi silagi kuku mwenye kideri. Mnaita nini? Nini? Amefuga fuga kuku wake mama, sio vikuku, kuku wake amefuga. Nikiona kuku ameinama hivi, naomba hiyo kuku mimi si. Na bahati nzuri mimi sijasomea mambo ya wanyama, tuachie kina Denisha. Lakini nyama aliyekufa na kideri, hata kama umemunga viungo, mimi namuelewa. Na mama anajua. Yaani nikimkamata tu kwa mkono, najua huyu kafa na kideri, narudisha mimi. Mambo ya kuzauliana tuache.
Tuheshimiane. Mimi sio kulishwa nini jamani? Kuku wa nini? Wa kideri. Ukipanda pandika. Jamani, amina. Kwa hiyo wamama wengi wanahangaika leo ni heka heka, pressure zimepanda. Tulia. Kina mama, inua mkono, sema amina. Sema amina. Najua nakufundisha mafiga, utanichukia kesho utanipenda. Mwaka 2002 kanisa kwa ni asali, kuna kikundi kilianzishwa inaitwa Grupu Upendo. Wakakopeshana. Ni kama mke wangu siingie kwenye grupu yetu, tutafute hela. Tutafute nini? Hela, usiingie. Mwaka 2002 wakaingia watu wakakopeshana hela. Wengine waliacha kanisa mpaka wakawa levi. Kuna mwaka desi iliinuka. Watu hawana muda wa kuomba wapate kazi. Watu hawana muda wa kuomba Mungu awatendee muujiza. Watu hawana muda wa kuomba Mungu awatendee maajabu. Desi ilipoingia ni mimi na mke wangu tulipona eneo tuliokuwa. Mimi siamini hela ya bure. Mwambie mwenzako naamini hela ya bure. Mabinti mnaopenda hela za bure mpo. Unaona binti kakuchumbia msichana, yani kijana kakuchumbia, unamwalikia foreign ya matumizi, simu ya touch na nini tena? Na nini? Semeni wenyewe. Si mnaandikaga hivyo vitu? Nusu nini? Hela ya nywele, asante sana. Wewe kama kipilipili mshukuru Mwenyezi Mungu. Msisumbue wanaume wakafa mapema, mtabaki wajane. Na ujane sio nini jamani? Sio mzuri. Omba, kesha, mwambie Mungu ingilia kati. Mwambie Mungu tusaidie. Mwambie Mungu tutendee maajabu. Mwambie Mungu onekane. Njoo kanisani tumlingane Yesu, tumlilie Mungu wa mbinguni. Fanya biashara ya halali, fanya biashara nzuri, umbatana na mmeo. Ukiwa unaomba vizuri, kaa na mume wako pamoja hivi. Mimi nimekuwa mfanya biashara, sijawahi mke wangu kuwa na kadi ya kwake na mimi kadi ya kwangu. Yaani tulikuwa tunafanya kadi ya kwake na ya kwangu, lakini password ya kwangu anajua na password ya kwake najua. Lakini leo hii mtu na mke wake password hazijulikani. Mwambie mwenzako mume wako anajua password yako. Ameweka password ngumu 0 2 2 2 2 2 2 2 2. Kwa nini usiweke password rahisi tu? Kama password ya mchungaji Fumbo, nimeandika tu password Yesu. Ni password yangu tu nimeandika Yesu. Hii hapa. Hii password ni Yesu. Si mimi na upako, password yake ni Yesu. Sasa watu hata nikikupa hujui ni Yesu, herufi kubwa au ndogo. Hii hapa chukua. Password yangu mimi nina jamani Yesu. Wengine wameweka password za ajabu kabisa. Unaona 2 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 2. Password nzuri ni ya Yesu Kristo aliye hai. Mpige Yesu makofi. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kina mama muombe. Na sisi kina mama toka wakati wa Agano la Kale, wamama waliomba, wamama walimlilia Mungu. Wacha maneno, njoo mlilie Mungu, njoo muombe Mungu. Acheni vikundi vya uchwala uchwala. Sijakataa kuna siasa. Tumetoka kijiji kimoja, mtalisiana mpaka uchawi. Wengine walihamia kwa sababu walikimbia uchawi. Jamani, amina. Mwambie kikundi kizuri kiko kwa Yesu Kristo. Mwambie mwenzako kikundi kizuri kwa Yesu. Mshike mwenzako mkono. Kikundi kizuri kwa Yesu. Nasema kwa sababu tusipoomba miaka 5 wanaume wengi watakufa. Hivi ni mwanamume gani anaweza kubali? Unaona tumgambo wale mabounce wanaingia kwako. Alexander wanaingia pale nyumbani kwako. Tunataka makochi, tunataka TV, tunataka kitanda. Wakati huu uko Dodoma. Samani mwanaume abiligita ulichukua kikoba, mzee Alexander hajui.
Alafu naona mabouncer yameingia, yale mabouncer 6 yale ya Dar es Salaam ya kwamba toa mzee tuambu tupishe tuchukue godoni. Mwanaume yupi anaweza kubaliana na ujinga huu? Unaambia haya, ingieni jamani mchukue tu. Yaani kinachofuata wakichukua kitanda wanakuchukua na wewe. Halafu kuna mama mnafundishana ujinga kabisa. Unamfundisha mwenzako, jiongeze mwenzangu, jiongeze. Akuachia 50 kata mbili mbili, jiongeze, mwisho wa mwezi una hela. Unamfundisha pepo. Mwizi ni mwizi tu. Mwambie mwenzako mwizi ni mwizi. Na vijana naonea huruma. Sasa hivi vijana mnaoa lakini mna kazi. Mnaoa mabinti wenye mawazo mengi. Unaona amekaa kwenye shela anawaza yuko hivi. Nichua kikoba kinaitwa Selina. Nichua kikoba kinaitwa Abiano. Yaani yuko kwenye shela hana raha. Mavijana Mungu awatie nguvu. Jipeni moyo. Hata Yesu aliyashinda nanyi mtayashinda. Unaona binti amemaliza chuo kikuu hana raha. Eti nakwambia shangazi yake hakusoma, mama yake hakusoma, baba yake hakusoma. Sasa mzee wako wa miaka 60 umpeleke shule ya msingi, wewe una akili kweli? Wabinti wengi, naomba mabinti wa kanisa hili wapone. Wanatembea, wanatembea hawana. Yaani zamani mabinti wa zamani tunaoa wake zetu walikuwa wanajua neno moja tu, kuolewa. Atakuta gauni, hata alikuta atajua mwenyewe. Nakumbuka binti moja aligawa nguo kwa mashangazo wa binti, akafika kule akakuta mna gauni, akarudia shangazi, rudisha nguo zangu, wifi guru, akaomba nguo zake amrudishie. Kuomba, msijisumbue kwa neno lote, ila mwanamke unashinda nyumbani, unashindwa kumwombea hata mmeo. Unaona baba mwenyewe ndiye anayeomba, ndiye anayehangaika. Mwanamke una muda wa kuomba, una kazi ya kula kula tu. Kuna panya nyumbani kwangu ananisumbua. Anakula maembe, anakula machenza. Niko nahangaika naye nimuue. Hana faida. Sasa kuna wanawake wanakula kama mchwa. Hapa hawapo. Natengeneza kizazi, sitaki kuona mwanaume amekufa kwa pressure. Wamama Bwana sifiwe. Wamama Bwana sifiwe. Wamama Bwana sifiwe. Omba. Vijana omba. Kijana yote usipoomba itakutokea puani. Ombea duka lako, ombea masomo yako, ombea kazi yako, ombea chochote. Kesha mlilie Mungu. Kijana una nguvu, una shida kufunga masaa 24, unafunga kufunga masaa 36. Vijana wangapi mmewahi kufunga masaa 36? Hebu nyosha mkono. Kanisa zima wako wangapi? Hebu angalia. Halafu anataka mke. Wana siwe poyoyo. Omba. Mwambie Mungu niko hapa. Unakuja kukesha kanisani, unakuja kupiga maombi kanisani, unamlingana kanisa hili. Ilitakiwa vijana mna, lakini Mungu awabariki sana kwa zoezi linaloendelea. Naomba tumpigie Yesu makofi. Moto wa uamsho umewaka, lazima uwake kila kona. Tumlingane Bwana, tumtafute Bwana kingali anapatikana hapa. Na mami, tunapokesha Mungu anatupa mlango wa kutokea kwenye jaribu. Tunapoomba Mungu anatupa mlango wa kutokea kwenye jaribu. Isaya 43 mlango wa 16. Yaani tunapomlilia Mungu, Mungu anatupa mlango wa kutokea.
Isaya 43.
Mungu anatupa mlango wa kutokea. Leo kuna mauzauza mengi, kuna manabii uchwala wamejaa kila kona. Usipokuwa mwombaji, manabii watakuchukua. Kuna manabii wahuni wahuni tu hapo. Manabii wa ajabu ajabu wapo. Wanakuambia kalale kanisani, kashinde kanisani wiki nzima. Manabii wahuni wapo.
Lakini tunapomwomba Mungu anatupa mlango wa kutokea. Juzi wakati nikiwa nyumbani nikapokea simu kutoka Kasulu. Akaniambia, mchungaji, nauma 1 2 3. Nikamwambia sawa. Nikamwambia shika kifua chako. Nikamwambia, akasema huna maji angalau nitumie huko niliko. Nikamwambia mimi sina maji, ila Yesu ni naye hapo ulipo yupo. Jamani, amina. Nikamwambia Yesu niye naye hapo ulipo yupo. Sina maji wala mafuta wala mawesi. Nikaomba. Baada ya siku 3 mama sasa ni mzima na hospitali nimeshatoka. Mpige Mungu makofi. Mlango wa kutokea upo. Soma baba.
Isaya 43 mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari
Yeye afanye njia katika bahari,
na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu,
mahali pa kupita katika mahali penye maji yenye nguvu, majaribu yenye nguvu yanayokushinda.
na uwezo, wamelala hawataondoka.
Asante. Shut up. Yeye anafanya njia kwenye maji mengi na machache. Yeye anafanya nguvu. Yaani mahala ambapo naona kuna mahali pa kupita, Yesu anafungua njia. Jana asubuhi saa 2, mama mmoja yuko wilaya fulani, alikuwa kwenye uchungu kwa muda wa wiki nzima. Akanipigia simu akasema, mchungaji, niombee, niko hapa hospitalini, uchungu unaingia unakata. Nikamwambia kuombea, muda sio mrefu utajifungua mtoto wa kiume. Kama shika tumbo lako. Yeye anakupitisha kwa maji marefu na yale maji unayachana, unavuka ng'ambo ya pili. Baada ya maombi dakika kama 25, kaona simu yake ali akasema, nimejifungua mtoto wa kiume. Naomba tumpigie Mungu makofi. Na wala huyo mama sio wa imani hii. Huyo mama sio imani hii, ni imani nyingine kabisa, lakini anamjua Mungu wa Yesu Kristo anayetenda miujiza. Wako miungu wengi, lakini tuna Yesu anayeweza. Tuna Yesu mmoja tu aliyekufa akafufuka. Huyo ndiye ambaye tunapopita kwenye majaribu, tunapopita kwenye maji mengi, tunapopita wanaposema tunakaribia kufa, pale ndipo Mungu anapoinua anasema hautakufa bali utaishi, uyashuhudie matendo ya Mungu aliye hai. Majaribu yanapoingia usiogope, mlango wa kutokea upo. Jamani, amina. Wanaume mlioko hapa, tulia. Mwanaume sio mwepesi wa kukata tamaa. Mwanaume sio mwepesi wa kuvunjika moyo. Nenda mbele za Bwana. Wa baba, jifunzeni kuomba. Na nyie kina mama, mwambie baba, leo nazima jiko, leo tunafunga. Tena mwambie kabisa, ukienda kula huku utakaa kwenda misupusupu yako mitaani itatokea puani. Piga mkwala kidogo. Maana umeomba. Kuna majaribu mengine, dawa sio fimbo. Wanaume wengi wanajua kukoroma koroma, kupiga wanawake. Hivi unajielewa kupiga mwanamke wewe? Omba. Kutoka kwenye maombi, Mungu anakufungulia njia. Majaribu mengine kuna madogo na makubwa. Wanawake wengine wakaribu kama watoto. Kimaliza maombi, Mungu akubariki, mnunulie gauni basi. Gauni zuri la kisasa. Si anavaa ready made miaka yote tu. Wanaume, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wanaume.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine mnasababisha waende kwa vikoba, anaona kagauni kila siku ni yako yako yako, anaingia kwa kikoba cha Ashura. Akishaingia kikoba cha Ashura hatoboi.
Siku anakuja kuuza kitanda, nakwambia gauni hili hapa nilinunua kwenye kikoba. Kina baba omba. Mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Leo kuna wanaume wengi badala ya kuomba wanaenda kwa waganga wa kishenzi. Wenye maduka, msihangaike na waganga, hangaika na Yesu aliye hai. Njoo uombe. Mimi mwaka fulani nikatoka Mbeya na gunia 50 za maharage. Nikafika sokoni maharage yamejaa. Maharage yangu yakakosa wateja wiki nzima, mwezi mzima. Nikapiga bambo, naona wale wadudu wanaanza kuingia. Nikaingia kwenye maombi ya siku ngapi jamani wapendwa? Ya siku 3. Wakaja masista wakamgolole. Wakasema tunatafuta maharage ya zamani. Soko nzima maharage ya zamani ninayo mwenyewe. Tumpigie Mungu makofi. Nataja bei inayoitaka. Madali wakaja. Angaba hii ngoma haina dalali, hii ya zamani. Hii tunamalizana wenyewe kwa wenyewe. Na wale masista hawakopi cash money. Maombi ya siku 3. Leo kuna watu wana vijiduka, hata kufunga na kuomba kwa maduka yao hawawezi, wanachimbia vitu kwenye maduka yao. Kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe unayesali hapa, nilifika dukani kwako nikaomba, nikamlilia Mungu, nikafunga na kuomba. Mganga wa kishenzi atakayeingia duka hilo na duka hilo lifilisike kwa jina la Yesu. Kama mtumishi wa Bwana nilikanyaga kwenye duka lako, leo wanaingia waganga wa kishenzi, waganga wa kipumbavu wanaingia kwenye duka hilo, na mimi mtumishi wa Bwana nilikuja nikaomba, unanilinganisha mimi na mganga wa kishenzi. Natangaza mchana kweupe, duka hilo life. Narudia kusema duka lifanye. Yaani mtumishi wa Bwana, nimeingia pale, nimejikaza mwenzangu na maombi, naingia dukani kwako naomba, hapo eti tunakuja na mganga wa kipumbavu kutoka Sumbawanga, kutoka wapi, kutoka wapi. Unadharau kweli wewe. Yaani mababa wa watu, nimefunga na kuomba, nimelala kanisani, nimekuja dukani kwako, kesheni muombe, msije mkaingia majaribu. Alafu namtoa mganga Kigoma, Sumbawanga, kokote, unaingiza dukani, halafu namuunganisha na fumbo. Yuko Mungu wa nani wapenda? Mungu wa nani? Wa Elia. Alisema naifanye pendwa.
Na ijulikane kwamba upo.
Ifanye pendwa.
Na ijulikane kwamba
Na mimi nasema leo na ijulikane Mungu yupo. Mungu wa kishenzi yule mleta na Mungu ndiye mleta. Nataka ijulikane leo. Hatuwezi kuwa tunabembelezana bwana. Vijana kirafiki hawa wameanza na Bwana, unamshangaa baada ya siku mitatu anamleta mshenzi mmoja amejaza mavi ya kuku kwenye nini? Kwenye kitenga, anamwambia funga kiunoni, weka na kwenye drawer. Kiduka kinakufa. Naanza kama nakuta mimi sikutanii, mimi nimewaje miaka 28 sijawahi kufuata mganga wa kishenzi. Na mpaka leo naendesha gari. Unaniambia nini? Wewe hujaanza biashara wewe. Walianza wengine waliopita zamani. Lazima tuje tukeshe hapa, tumuite Bwana majeshi, na Bwana majeshi atende miujiza, afanye maajabu, ainue watu, apandishe biashara ya watu, biashara zote zibarikiwe, ziinuliwe, zitende maajabu. Tukeshe tukimlilia Mungu anayeweza, Mungu anayetenda, awezaye kufanya maajabu. Usicheze. Njoo uombe. Yaani tunakuombea pata ujauzito. Ukitoka hapo naenda kwa mganga wa kishenzi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji na tumekuombea kanisani, mtoto atakayezaliwa anakufa. Hii sikwambii utani. Usimkompee Mungu na nani wapendwa? Na mganga wa kienyeji. Na hilo Mungu ameniambia kabisa, yoyote atakayeomba madhabahu hii halafu akamtoa madhabahu hii kwenda kwa mganga wa kienyeji, jisalimishe mapema, atakufa. Unajua sasa hivi kuna zile njia za kufanya wapendwa, za kupakana pakana, najua hatuwezi kwenda mbinguni na waganga wa kishenzi, hatuwezi kwenda mbinguni na wazinzi, hatuwezi kwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni na watakatifu wanaokesha kwenye nyumba ya Mungu aliye hai, na tumejenga nyumba hii. Biblia inasema aziungamaye dhambi huyu atafanya pendwa, atasamehewa. Njoo tumlingane Bwana, njoo tutubu, njoo tuombe rehema.
Tuna walokole wapuzi wapuzi tu walokole, hajulikani baridi au nini wapendwa, au ni moto. Ngoja tukimaliza hapa wanaenda kwa manabii wa kishenzi kishenzi huko. Maombi ya mkesha yanatufanya yatuunganishe.